Subscribe, like Radio 360.
Kwa tension ya mechi yenyewe jinsi ilivyo ya kati ya Simba na Azam, ukiangalia mizania ya kwenye makaratasi tu kama mechi ijaanza, tuliamini kwamba mwenye clean kupata ushindi ni Simba kulingana na rekodi zao za mechi nyingi, nani anamwini mwenzie. Lakini kwenye makaratasi unakuta Simba ndiye ambaye anamwini sana Azam, na ndio maana hata mtu akija pale katika kuangalia mizania ya mizani ile makaratasi, unajua kabisa kwamba alipo nafasi kubwa ni Simba. Simba alikuwa odi ndogo sana kuliko Azam ambaye alikuwa odi nyingi, kwa sababu kulingana performance zao za dabi ya Mzizima inavyokuwepogo. Na hata ukiangalia katika baada ya kutoka kwenye mechi za kimataifa, Simba hakuwa amefanya vizuri katika mechi mbili za kimataifa. Alipokuja kwenye mechi ya ligi dhidi ya Mbeya City alikuja kuonesha kwamba yeye atakuwa katika hali yake ya kawaida, kuaminisha mashabiki wake kwamba yuko vizuri. Na hata mechi ya jana dhidi ya Azam, Simba alikuwa na matokeo kwamba lazima apate matokeo ili kuendelea kuaminisha mashabiki. Lakini upande wa pili Azam ametoa kupata sare ya kutofungana na moja ya timu ambazo zinakuwa tishio za kuja kwa kasi, Singida Black Star, ambaye ni kipimo kizuri kuelekea katika mechi ya Simba. Kwa hiyo Azam alinufaika na ile mechi ya Simba na ya Singida na Azam, japo ile mechi ilikuwa ni ngumu, ila kuna kitu kimewajengea ile hali ya kujiamini, kwa sababu Singida Black Star ni timu kubwa kwa sasa. Kwa hiyo mechi ilikicheza katika cha wiki iliwajengea ile hali na matokeo ilikuwa kupata sare. Na kama unavyojua Ibenge ni kocha mpira, amesoma madhaifu ya mechi iliyopita, kaangalia wapi niboreshe, ukizingatia katika mechi kadhaa ameshinda mechi moja tu kwenye ligi na mara zingine tukatoa sare. Sasa na hii tena mechi ya pili atoe sare na kidogo inakuwa hangalabu. Ndio maana Ibenge alikaa na wachezaji wake akawaambia, imani mechi ni muhimu, lakini kwangu mimi kama Ibenge ni muhimu zaidi. Unaona, inawezekana nyinyi mkaangalia kawaida nini mkabakia mkataba wenu ikabakia ikaendelea kuwepo hapa Azam, lakini mimi sasa nitaangalia kwenye mikataba yangu hali yangu ya baadaye ikoje. Ndani ya mechi tatu au mechi nne za ligi napata ushindi mechi moja, na kwa aghalabu kile kwenye kimataifa tayari nishapoteza mechi mbili. Kwa hiyo mimi nakuwa katana kale kwenye kavu. Kwa hiyo Ibenge alikaa na wachezaji wenzao, wachezaji wake waombe kwamba wamnasue, wafanye kitu ambao alitulie pale. Kwa hiyo Ibenge mechi ya jana alihitaji zaidi kimbinu, ndio maana alikaa sana. Unaona, pia katika upande wa Simba wao walishakuwa na ile mizani kwamba sisi tutashinda kulingana na performance ya mechi iliyopita ya Mbeya City. Na ile mechi kimpira kiukweli ilikuwa ni mechi ngumu ya Mbeya City, lakini kuna kitu kilitokea pale, tension ya morale. Unajua mtu anapotaka kadi nyekundu mapema, unaona anatoka mchezoni kiasi ya kimpira, hata ile uwezo wake ufanisi unakuwa sio kwa asilimia 70 au asilimia 100, itashuka kidogo. Kwa hiyo Simba ilipata advantage hiyo, lakini sio kama mechi ile kama Simba ilikuwa bora sana. Lakini Simba kwa mechi ya jana dhidi ya Azam alicheza mpira vizuri, kiasi ya kiufundi kabisa. Aliwini nafasi kutengeneza, lakini kama kawaida ule ugonjwa wa kukosa kosa magoli umeendelea kuwasumbua, kwa sababu kama posti kama tatu zilikula nguzo kwa tumeona, unaona. Jamaa sasa kufanya ile mipira kubadilisha kwa magoli kwa Simba imekuwa ni ngumu. Ile kutengeneza na nafasi clear chance wanapata, lakini kuigeuza ile mipira za kuingia katika nyavu kwa sasa clear chance zile goli kwa Simba imekuwa ni changamoto. Lakini sasa Simba sasa pia walishingia katika mtego na Azam kipindi cha pili na kuruhusu goli za haraka haraka za goli mbili. Na maana Azam wangekuwa makini walikuwa shata goli tatu kama si goli nne. Unaona, lakini pia kana kiufundi, unajua unapocheza mechi kama timu kubwa ya kama na Azam na wewe, Azam alikuwa na mawili kwamba lazima nishinde, nikishinda, nikikosa kushinda basi lazima nipate angalau sare. Unaona, nikikosa kushinda nipate angalau sare. Unaona, ili jambo lifanye lipata kwenda vizuri. Na katika upande wa pili wa Singida nani wa Simba, yeye alikuwa anaangalia mazingira yake kwamba mimi lazima mechi hii nishinde ili kuendelea kuwafurahisha mashabiki wangu. Unaona, hiyo hali ya kimpira tu. Sasa ukija kwa upande mwingine wa Azam, yeye alikuwa anataka nishinde, basi nikikosa nipate nini? Nipate sare, lakini si kufungwa. Kwa hiyo unaona game jinsi ilivyokuwa iko katika mazingira hayo. Sasa kiuhalisia kila mtu ameenjoy game, mtu jana ameona vizuri game ilikuwa iko sawa kabisa na iko katika mazingira mazuri.